Kwanza ni Irene Kisisa wa kwanza, wa pili ni golikipa ambaye ni Aisha, na watatu ambaye ni Rahabu. Yani wako poa, wanacheza, yani wanakuja kwa kasi ambayo sikuitegemea.
Kwanza ndo kitu ambacho ndo mudi naipenda, alafu nachukulia kama kazi kwa sababu ndo kitu ambacho kipo ndani ya damu. Ndo hicho.
Napenda sana Bongo Flava. Kwanza mimi ni mpenzi wa kucheza muziki, napenda sana muziki kiukweli. Tofauti na kucheza mpira, nani kitu kingine ambacho napenda ni muziki. Kidogo tu.
Nike. Penda kwa sababu Nike ni mchezaji, kuna mchezaji ambaye mimi nampenda anavaa Nike ambaye ni Cristiano Ronaldo.
Kwenye mpira wa miguu ukorofi ni kawaida. Yaani ukorofi sio ule ukorofi wa aina mbaya. Yaani unapokuwa kwenye swala la soka kila mtu anakuwa na ile mood. Yaani unapoiona unajua huyu ni mkorofi. Lakini kwa kweli kuna wale watu ambao wanaleta changamoto, unaweza kusema huyu mkorofi. Kuna Zubeda, kuna Fatuma Atibu, kuna Mwanahamisi huyu hapa kwa unaona, kwa hiyo ni watu ambao wanaleta changamoto, sio wakorofi ila wanashamsham katika kambi.
Mimi ni mpenzi wa ugali, dagaa pembeni, mlenda ndio chakula changu kwa sababu mimi ni Mtanzania afu ni Mswahili halisi.
Oh, nampenda sana Messi.
Kwa nini?
Yaani ninapenda nicheze mpira kama Messi. Kwa nini napenda nicheze mpira kama Messi? Kuna vitu fulani ni Messi anavyoonyesha. Kwanza ana ile jitihada. Yaani anapoingia uwanjani unasema kweli Messi kaingia uwanjani. Ana vile vitu yani usipodhania atafunga ndio pale anapofunga, na timu yake pale inapofungwa yani kuna kitu anakionyesha kwamba kwa nini mimi nisishinde, kwa kile mimi ninakihitaji. Napenda sana anapojituma.
Mimi na si sawa ni sawa kwa sababu kunyoa ni muonekano tu. Kwa sisi wa Tanzania au kwa Watanzania tushachukulia utamaduni wetu kwamba mtu kanyoa kinyoa sana sana ananyoa ni mwanaume. Mwanamke siku zote ni mtu wa kusuka. Kwa hiyo ni ule utamaduni wetu tuliokuwa nao. Kwa maana hiyo mimi binafsi kama mchezaji, kwa sababu ukishakuwa mchezaji au kioo cha jamii unakuwa ni mwanamitindo siku zote. Kwa hiyo nikija kwenye jamii si sawa labda kunyoa, ukinyoa vibaya kama mtoto wa kiume ninakuwa unaonekana kuna utofauti fulani.
Kwanza nilipokuwa nacheza mpira nilikuwa naitwa jina tofauti tu kwamba ni dume jike. Kitu ambacho kilikuwa sio sahihi. Yani fikra nyingi za watu au rangi yetu nyeusi ni kwamba mpira wa miguu wameweka ni swala la wanaume tu, kwamba mwanamke hawezi akacheza mpira. Yani wameweka kwamba mpira wa miguu ni kwa wanaume tu, lakini kumbe kitu ambacho sicho. Kwa hiyo yani hiyo ni changamoto. Ukicheza hivi wewe mwanamke unakuwa unajua unacheza mpira wa nani wa kiume, wewe dume jike. Unaona, kwa hiyo yani inakuwa kwenye jamii haileti picha nzuri, tunakuwa tofauti.
Tofauti. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwamba natumia miguu yote. Na mimi huwaga kila siku narudia ni mpenzi wa Ronaldo kwa sababu Ronaldo ni mtu wa ajabu sana. Yaani ni kiumbe cha ajabu kwa sababu yeye huwaga Yaani sehemu yote huwa anafunga, yani kiungo chake chochote cha kwenye mwili wake huwa anafunga.
Nikiongelea kwa kocha wangu wa sasa hivi, neno ninalolipenda kutoka kwake. Kwa nini? Kwa nini wenyewe waweze? Kwa nini sisi tusiweze? Fight Asha. Hilo ndo neno ambalo nalipenda kwake. Na siwezi kusema na neno baya kwa sababu siku zote kwenye mpira kunahitaji juhudi. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye amekamilika kwenye mpira. Kwa hiyo hakuna baya sehemu yoyote kwenye mpira, lazima neno litoke, ni kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa.
Kwa mchezaji mpira hakuna kikomo cha kushangilia. Unaweza ukashangilia kwa design yoyote, ila pasipokuwa kutukana tu ndo hairuhusiwi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, kwa sababu napenda sana kusujudu.
Au shangilia.